What's up, what's up? Bwana, this is beautiful day and this is another day. Bwana, kama ilivyo kawaida yetu, hii ni Sanuka Mdau episode ya 15. Bwana, leo nitakuwa sina mambo mengi. Leo nitazungumzia choo. Unajua katika maisha yetu ya kawaida, hasa kwa sisi wa Afrika, tena katika hii nchi ya Tanzania, naona kidogo sasa hivi ndio tumeanza kupata elimu ya choo, lakini tulio wengi, mimi nimetoka street kabisa, nimetoka mtaani, yani kwenye yale maisha ambayo yani nadhani sina haja ya kuyaelezea sana. Naelewa tulikuwa tunachukuliaje maisha ya choo, kwamba ile kanuni ya nyumba ni choo, sisi kwetu ilikuwa yani kitu fulani ambacho kipo pembeni kabisa. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, au tunaweza kusema tunamshukuru Mwenyezi Mungu, sasa hivi naona watu wanauelewa juu ya thamani ya choo, watu wameelimika, vyoo viko vizuri, vyoo visafi, vyoo vinakuwa vinaendeka hata haja, tofauti na zamani. Lakini ni jambo ambalo tunatakiwa tulikazie sana, kwa sababu mimi nazunguka nyumba nyingi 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 nyingi, naona unakuta mtu ana nyumba kali, ana nyumba nzuri, lakini ana choo cha maana. Yaani ile sekta ya choo yeye anaichukulia ni sekta fulani kama ya kawaida sana kwake. Lakini mimi nakuhakikishia mdau wangu, choo ni kitu muhimu sana. Yaani kwenye nyumba choo ni very important kabisa, yani kwa sababu choo ndo kinaipa value nyumba. Yaani kama una choo kizuri, maana yake hata nyumba yako haiwezi kuonekana kama ni nzuri kwa ndani, kwa sababu inaweza ikawa nje mtu akavutiwa na nyumba yako, lakini wewe ambaye unaishi mle ndani ndio unakutana na ile hadha kwamba ya kujua kwamba yani ukipata haja unawaza kwenda chooni kwa sababu unakijua mwenyewe choo chako. Sasa leo nipo hapa niweze kukuelezea au niweze kukusanua kwamba nyumba inahitaji choo cha aina gani. Nyumba kwanza ziko tofauti. Nyumba zipo kwa grade. Naweza kuzielezea nyumba za aina tatu. Kuna nyumba ni classic, yani nikisema classic ni nyumba classic, ambayo nyumba classic yenyewe choo chake kinakuwa pia ni classic sana. Sizungumzii kwamba kitakuwa labda kwamba tofauti na choo kingine, kwamba labda yeye haja yake itakuwa tofauti, no. Yenyewe inakuwa ni classic kwa sababu ya ile value ya nyumba yake. Kwa mfano, nyumba classic inayoizungumzia mimi hapa inakuwa ina vyoo, inaweza ikawa na vyoo vya aina tatu. Kwa mfano, ndani kuna vyumba, lakini kutakuwa kuna master ambayo itakayokuwa ina choo chake ndani. Ni ye mwenyewe anaweza akaamua, mwenye nyumba yake anaweza akaweka labda master zikawa mbili, labda na kwa chumbani kwa wanaye wasio wanatoka na ye mwenyewe pia. Lakini tumezoea master ni moja, kwa maana sio mbaya, master inaweza ikawa moja. Lakini tukiacha mbali na master, umo umo kwenye hiyo nyumba pia kunakuwa kuna ndani ya nyumba, yani kunakuwa kuna choo pia. Kunaweza kuwa kuna choo na bafu, au kuwa kuna choo ambacho kipo na bafu umo umo. Lakini sasa unapotoka tena nje, yani ndani ya uzio, kunakuwa kuna choo. Sasa kwa nini kuna vyoo vitatu? Kwamba kuna zile, yani choo cha kwanza nimezungumzia master ambacho ni cha baba. Choo cha pili kinakuwa cha ndani kwa ajili ya familia yake. Lakini choo cha tatu kinakuwa labda kwa ajili ya wageni, kwa sababu kuna wageni wengine hata ndani si vibaya pia kutokuruhusiwa kuingia, sababu kila mgeni ana wazifa wake, kila mgeni ana umuhimu wake, na kila mgeni ana value yake kwako. Kwa maana si kila mgeni unaweza ukamuingiza tu ndani, kwa sababu kitendo cha kumuingiza chooni kwako, choo chako cha ndani, yani cha nyumba ya ndani kabisa, maana yake ndo ameshaweza kuingia ndani. Kwa hiyo yupo mgeni ambaye anabidi aishie tu nje ya fence, ambaye akihitaji kwenda haja basi utamwelekeza choo kile ambacho cha nje ya fence, cha ndani ya fence. Kwa hiyo ni nyumba naweza kusema ni nambari 1, yani classic kwenye namna gani. Lakini pia kuna nyumba namba 2 ambayo yenyewe pia ni classic, lakini haina uclassic wa kama hii classic ya kwanza. Yenyewe inaweza ikawa na master moja ambayo nikisema master maana yake mnanielewa, ni chumba ambacho chenye choo ndani na kikawa kina choo tu cha ndani ambacho yeye anakuwa labda ana eneo la kujenga choo cha nje, kwa maana anakuwa na vyoo vya aina mbili, anakuwa na choo chake cha master, lakini pia anakuwa na choo cha ndani tu peke yake. Pia sio mbaya, japokuwa kimazingira kama nilivyozungumza mwanzo, kwa maana hata mgeni akija Atalazimika aende kile choo ambacho nyinyi mnakitumia cha ndani. Kwangu mimi haijakaa poa, lakini kutokana na mifumo yenyewe na nini, si kila mtu anaweza kuwa na kumiliki vyoo vitatu yani. Aya, hilo la huyo iko ni nyumba namba 2. Lakini nyumba namba 3 ni ile nyumba ambayo yenyewe haina master wala haina choo cha ndani, yenyewe ina choo cha nje. Sasa hizi ndo familia nyingi sana ndo tuko hivyo. Familia nyingi sana ndo tunaishi hivyo. Hasa hivi vyoo ndio tunazungumzia, ni vyoo fulani ambavyo ni hatari sana, kwa sababu kwanza vinakuwa tuna share sana. Kwa maana kupata maradhi pia ni very easy. Sasa vyoo kama hivi inahitajika kuwe kuna uangalifu mzuri sana na kuwe kunafanyika usafi mzuri sana, ili mtu anapokuwa anaenda haja ahakikishe anajisaidia kwenye mazingira mazuri, kwa sababu nyumba ni choo. Bila choo kizuri huwezi kuifurahia nyumba yako. Bila choo kizuri huwezi kuifurahia pia afya yako. Tunaelewa maradhi ya vyoo ni mengi sana, hasa kwa upande wa mama. Kuna ma UTI, kuna nini, kuna fungus, kuna mambo mengi ambayo yanaweza yakapatikana chooni. Kwa hiyo tukiweza kutengeneza choo kizuri, tukiweza kuvifanyia usafi vyoo vyetu vizuri, basi hata maradhi pia yanaweza kutuepuka. Lakini cha msingi ni kitu ambacho ningependa kupeleka ujumbe huu kwenu, nikiwa kama mimi ni mtu ambaye nawasilisha hii Sanuka Mdau. Tujitahidi tuwe na vyoo salama, tujitahidi tuwe na vyoo bora, tusichukulie poa. Nyumba ni choo. Kwa nini nyumba ni choo? Kwa sababu choo ndio kimebeba maisha yetu kwa ujumla. Hata ufanyeje chooni lazima tu utaenda. Kwa maana kwamba kama unaenda chooni, sidhani kama utataka uende kwenye choo ambacho hakina mazingira mazuri, hakina combination nzuri na afya yako, kwa maana utajikuwa unajihatarisha hata afya yako kwa magonjwa ya maambukizi. Kwa hiyo tuboreshe vyoo vyetu. Nyumba ni choo. Nimeona kuna media nyingi zimepiga makelele kuhusiana na hii kampeni ya nyumba ni choo, lakini pia nashukuru nimeona watu wamehamasika juu ya swala hili na watu wamepata elimu ya kutosha